Naona mvua bado inaendelea kutupa nafasi angalau tuweze kuongea. Naomba nianze tena kwa kuwashukuru sana. Pamoja na hali ya hewa mmejitokeza kutusikiliza. Wenzetu hapa walikuja, walitikiswa kidogo tu na manyunyu, wala sio mvua, wakakimbia wote. Nikaona mtu kabaki kwenye kajukwaa, lema mbishi anayetaka hela, eti naomba mtu changie hela. Wewe ulijia hela huko kueleza sera? Kwa hiyo nikaona yeye kakomaa, watu hawapo, yeye kakomaa tu, mtu saidie namba ya kuchangia, anahitaji mara tano tano. CCM oye! Sisi tumekuja na habari njema. Tumekuja kuleta salamu za upendo za Chama cha Mapinduzi, kwamba la kwanza tunawashukuru Wanalindi kwa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Takwimu zinaonyesha mkoa wa Lindi mlifanya vizuri sana kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi, na wilaya ya Lindi mmechangia kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa, na sisi tunaamini kama tulivyopita mara ya kwanza katika ziara, na mimi ninarudi mara hii, naendelea kuamini kwamba mkoa wa Lindi ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia Suluhu oye! Tunawashukuru sana. Na sisi tunasema ukishukuru maana yake pia unaomba. Uongo kweli? Naamini mlikipa ushindi Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi. Mkuu wa mkoa ameeleza mambo mengi makubwa katika mkoa huu. Mbunge wenu ameeleza, ungemsimamisha mwenyekiti wa wilaya angeeleza, ungemsimamisha mkuu wa wilaya angeeleza. Dr. Samia Suluhu Hassan ameitendea vema sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, umeme, kila sekta amegusa, na ndio maana wananchi wa Lindi mmekiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa ushindi mkubwa. Tunawashukuru sana. Baada ya shukurani hizo, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Sheria au katiba yetu inaeleza wazi kwamba ili kushika dola, shinda uchaguzi wa serikali za mitaa, shinda uchaguzi mkuu, pata ridhaa ya wengi, unda serikali, tekeleza ilani mlio inadi. Tumekuja kuandaa kwamba Oktoba kutakuwa na uchaguzi mkuu. Tunaomba kama ambavyo mmetunga mkono, tunaomba tena mtuunge mkono katika uchaguzi unaokuja. Wangapi hapa wananiahidi kwamba itakapofika Oktoba, vyovyote itakavyokuwa, mtakichagua Chama cha Mapinduzi? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, kuelekea katika uchaguzi mkuu tunawaahidi mambo yafuatayo. La kwanza, Chama cha Mapinduzi kinawaahidi kwamba katika uchaguzi mkuu ujao tutawaletea wagombea safi wanaokubalika na wananchi. Yaani huko katika kata zenu, katika majimbo, tutahakikisha tunawaletea wagombea wazuri mtakao kuja kuwachagua na kufanya nao kazi. CCM oye! Jambo la pili, tunawaahidi kwamba kati ya kampeni utakapofika tutawaletea ilani nzuri itakaokonga nyoyo za Watanzania. Kama haya mazuri yamefanyika katika miaka mitano, yajayo yanafurahisha. Mwambie mwenzako, yajayo, yajayo. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Jambo la tatu, tunawaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna marekebisho mengi katika sheria za uchaguzi, kuunda kwa tume huru ya uchaguzi, wagombea kupita bila kupingwa, hayo maboresho tumejipanga kuleta wagombea wazuri, lakini pia katika kampeni tutahakikisha kwamba tunafanya kampeni za kistaarabu, lakini zaidi ya yote tunaamini kwamba kwa kuwa kutakuwa na tume huru ya uchaguzi, basi atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. CCM oye! CCM oye! Lakini lingine tunawaahidi, msiwe na wasiwasi. Chama cha Mapinduzi ndio chama kiongozi. Tunawaahidi nchi yetu itaendelea kuwa na amani, kuhakikisha wakati wa uchaguzi, kabla na hata baada, nchi yetu inabaki kuwa na amani. Asije mtu hapa akawadanganya, sijui itatokea nini, tutakinukisha, akanukishe yeye na familia yake. CCM oye! Nchi yetu itakuwa salama salimini. Kwa hiyo niwaombe muendelee kushirikiana na serikali. Lakini jambo lingine naomba niliweke sawa. Wameeleza kina Bobali hapa, walipokuja wakapita pita wakadanganya, wakulima wananyonywa, sijui wanakuwa nini. Nataka niseme sera ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza wazi kuhusu kuimarisha ushirika, kuhusu kuendeleza wakulima, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa katika sekta ya kilimo. Pembejeo mnapata mpati? Bei ya korosho imepanda haijapanda? Na hao waliokuja na kudanganya hawalimi korosho, hawajafanya kilimo, ni wababaishaji kama wababaishaji wengine. Ni waombe muendelee kushirikiana na serikali, tuna mipango mizuri ya wananchi wetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa mipango mizuri. Ndugu zangu, niendelee kuwaomba kwamba tunapoelekea katika uchaguzi, watapita watu wa kila aina, watapita watu watakejeli haya mafanikio tuliyoyafanya. Mimi nataka niwaambie, kazi yetu sisi Chama cha Mapinduzi, tuna wajibu na dhamana ya kuwatumikia Watanzania. Wakija wao hawawezi kuambia hata siku moja kwamba kuna fursa za mikopo. Kazi hiyo itafanywa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wakija wao hawaji na fursa zozote zaidi ya bakuli na kofia zao kusema People's, huku akitafuta mchango. Yaani wao badala waje wasaidie, wanakuja kuomba michango. Waambieni sisi tumepata shida na korosho, Dr. Samia anatusaidia, mambo yetu yanaenda vizuri, na nyie kwa sababu mnakejeli msiwape tena michango. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe, tunapoelekea katika uchaguzi tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Wameeleza hao wenzetu, vyama vya upinzani ukiviangalia Ni kama sasa huku CUF tena hawapo, ACT ndo wanaendelea kuisha, Chadema ndo kabisa. Simesikia habari yao? Simesikia habari yao? Wameogopa kuingiza timu uwanjani. Sio Simba bana. Ninamaanisha Chadema. Wenzetu wale wamepima, wameangalia kazi zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wamechungulia wakakuta ushindi hawana. Kwa hiyo mwaka huu wameamua kupumzika. Chadema hawatokuwepo kwenye uchaguzi, wameamua. Wangapi wanakubaliana kwamba tuwaache wapumzike hawa jamaa? CCM oye! Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba udhaifu wa Chadema na vyama vingine, CCM itapata ushindi mkubwa. Niwaombe, endeleeni kukiunga mkono chama cha